Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuja na mikono yao, ningependa mnyanyue mikono tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Waliokuwepo wiki iliyopita, tulizungumza kwa habari ya umuhimu wa kumtafuta Bwana. Tukasema tunaweza kumtafuta Bwana kwa njia mbalimbali, kwa njia ya maombi, kwa njia ya sifa, kwa njia ya kuabudu, kwa njia ya kutenda matendo mema, kwa njia ya kumtolea Bwana, kwa njia ya kumtumikia Bwana. Na leo ningependa tuzungumze njia kuu, njia muhimu ya kuwa karibu na Bwana, njia muhimu ya kuonesha uhusiano wako kwa Bwana, nayo ni njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutazungumzia habari za maombi yaliyo na nguvu za Mungu, ili kusudi kama ambavyo tumeona kwenye vipeperushi vyetu, ili kuonesha watu wa Mungu namna maombi yanayofanywa kwa usahihi yanavyoweza kuleta matokeo chanya, namna ambavyo Bwana anasikia maombi ya watu wake wanaomuomba kwa uaminifu. Leo tutakwenda kuangalia nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Maombi, tumesikia somo hili mara nyingi sana, lakini leo namuomba Roho Mtakatifu atufunulie kwa namna tofauti na kwa namna kipekee, ili neno lake likapata kufanya kazi kwa wingi ndani yetu. Na sasa moja kwa moja tuingie kwenye kusoma neno la Mungu ili kuanza kuona sasa maombi yenye nguvu yanavyofanya kazi katika maisha ya Mkristo. Tufungue kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18 kama tulivyosomewa katika somo letu la kwanza. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Maneno ambayo tunayaona katika mistari hii tuliyosoma, pointi muhimu tunazoziona katika mistari hii tuliyosoma, ukichungulia Biblia yako utaona kuomba kwa bidii, utaona neno kuomba kwa bidii, tena utaona kwafaa sana. Maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo neno la kwanza tunaloliona hapa ni kwamba kuomba kwafaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kunafaa sana. Hilo ndilo neno la kwanza ambalo mistari hii katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 18, hilo ndilo neno la kwanza unaloliona. Huo ndio ujumbe wa kwanza unaouona kwamba kumbe tunapaswa kuomba, kumbe kuomba kunafaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo unaliona katika mistari hii, Unaona tabia ya mtu ambaye anaomba. Tunamuona Eliya, tunaoneshwa mfano wa Eliya, na tunaambiwa Eliya alikuwa ni binadamu kama sisi. Neno la Mungu linasema Eliya alikuwa ni binadamu mwenye tabia moja na sisi. Tofauti yake na watu wengine au tofauti yake ni moja tu, yeye alikuwa ni mtu wa maombi, lakini alikuwa ni binadamu kama sisi. Wakati mwingine alianguka dhambini, wakati mwingine alikata tamaa, wakati mwingine alichoka, maana ni binadamu mwenye tabia moja na sisi. Wakati mwingine alirudi nyuma, wakati mwingine alilia, wakati mwingine alicheka, wakati mwingine alishangilia, wakati mwingine alihuzunika. Alikuwa na tabia za kibinadamu kama sisi, kama binadamu mwingine yeyote. Lakini kilicholeta tofauti kwa Eliya, alikuwa ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ndio neno la pili unaloliona, kuomba kunafaa. Lakini neno la pili tunamuona muombaji Eliya, tofauti yake na sisi au tofauti yake na watu wengi ni kwamba yeye alitegemea maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hilo kwamba Eliya alitegemea maombi, na tunaona jinsi maombi yalivyotenda kazi kwa nguvu katika maisha yake. Tunaona jinsi maombi ya Eliya yalivyofanya kazi kwa nguvu za ajabu. Alikuwa na nguvu isiyo ya kibinadamu kwa kuwa alikuwa ni mtu wa maombi. Ukisoma ule mstari wa 17 ndipo anazungumziwa Eliya. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa miaka 3.5. Kwa nini mvua haikunyesha kwa miaka 3.5? Kwa sababu ya maombi ya Eliya. Aliomba mvua isinyeshe na Bwana akasikia maombi yake, mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Baadaye mstari wa 18 akaomba tena na mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya mambo ambayo kikawaida binadamu hawezi kuyafanya. Kuamrisha mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5, na kweli Bwana akaisikia sauti yake. Mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5 kwa sababu ya maombi yake mwenye haki, kwa sababu ya maombi ya Eliya. Akaomba tena, mvua ikanyesha. Kwa hiyo alikuwa akisikilizwa kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi. Alikuwa na nguvu za ajabu, ndizo zote tofauti katika maisha yake ni kwa sababu ya maombi. Alikuwa na uweza wa ajabu na kuamrisha vitu vikatokea kwa sababu ya maombi. Nawe ukitaka nguvu za ajabu zitende kazi katika maisha yako, nguvu za Mungu zitende kazi katika maisha yako, jaribu kuwa mtu wa maombi. Ukitaka uamrishe chochote katika ulimwengu wa roho, siri ni moja, kuwa mtu wa maombi. Ukitaka ufungue vilivyofungwa au kufungwa vilivyofunguliwa, siri ni moja tu, kuwa kama Eliya, kuwa mtu wa maombi. Tunaendelea kujifunza kwamba binadamu tunaweza kuwa na nguvu nyingi za ajabu kutoka juu kama tukiwa watu wa maombi. Tukiwa watu wa maombi, unaweza kufanya chochote kile katika ulimwengu huu. Chochote ni cha ajabu, mambo ya ajabu kabisa hutokea kwa sababu ya maombi. Fungua Mathayo sura 7 mstari wa 7, tusindikize tuone hapo jinsi mambo yanavyokwenda ukiwa mtu wa maombi. Mathayo sura 7 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe?
Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba kwa Mungu lazima akupe chochote, chochote. Tutaangalia huko mbele kanuni za kuomba, lakini chochote ukiomba kwa Mungu chochote Bwana anakupa. Kama Eliya alivyoomba kufunga njiwa, kufunga mvua kwa sababu ya maovu ya Ahabu, akafunga mvua kwa miaka 3.5. Hakika kila kitu utakachokipigia magoti Bwana atakupa. Bwana anasema katika Mathayo sura 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na Bwana anatupa mambo mema. Bwana anawapa mambo mema wale wamuombao, na yeye ni mvumilivu kwao. Bwana anatoa mambo mema. Ule mstari wa 11, kwamba kama sisi wanadamu tunaweza kuwapa watoto wetu vitu vyema, anasema je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wale wamuombao? Wale wanaoomba tarajia kupata mema kutoka kwa Bwana. Wale wanaokumbuka kuomba tarajia mazuri kutoka kwa Bwana. Wale wanaokumbuka kuomba tarajia mafanikio kutoka kwa Bwana. Tarajiwa kuinuliwa kutoka kwa Bwana. Ikiwa kila siku utakuwa mtu wa kuomba, ikiwa kila siku utakuwa mtu wa kumtafuta Bwana, ikiwa kila siku utapiga goti mbele za Bwana, tarajia, uwe na hakika ya kwamba Bwana atakupatia mema. Kama mtoto wetu tu au kama mtoto wako akikuomba kitu kizuri na wewe unampa mema, je, si zaidi sana kama sisi tulio waovu tunaweza kuwapa watoto wetu vitu vyema? Je, si zaidi sana kwa Mungu aliye juu hata wasikia wale wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tarajia kupata mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana si mchoyo. Bwana anawapa wale wamwombao. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari wa 13, tuangalie vifungu hivyo ili tupate picha kamili. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 13. Tutasoma hivi, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nikizifunga mbingu isiwe mvua kama alivyofunga Eliya, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mabaya yakitokea hapo. Sasa mabaya yakitokea ufanye nini? Mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wa Mungu wataomba, ikiwa watu wa Mungu watautafuta uso wa Bwana, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, Bwana anaweza kufanya mambo ya ajabu kwa watu wake wanaoomba. Na hapa anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa wanaukonga walioitwa kwa jina langu wakiomba, mimi nitaiponya nchi yao, mimi nitaliponya kanisa lao, mimi nitaiponya ukoo wao, mimi nitaziponya familia zao. Ikiwa wewe ukiwa mtu wa maombi, Bwana ameahidi ya kwamba atatenda kwa ajili yako. Bwana anatendaga kwa ajili ya watu wanaoomba. Bwana huwapa mema wale wanaoomba. Ikiwa mtu wa Mungu utazidi kuomba, ikiwa mtu wa Mungu utazidi kutafuta uso wa Bwana, ahadi ya Bwana anasema mimi nitaiponya nchi yao. Bwana anaweza kuponya nchi yetu kwa sababu ya maombi ya wanaukonga. Bwana anaweza kuponya familia zetu kwa sababu Ya maombi. Bwana anaweza kuponya koo zetu kwa sababu ya maombi. Chochote kilichoharibika Bwana anaweza kukitengeneza kwa sababu watu wake walioitwa kwa jina lake wakiomba, wakijinyenyekeza, wakiutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, ahadi ya Bwana atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Bwana huwa inazuiliwa isiende mbele kwa sababu ya matatizo mawili tu: kutokuamini na kutokuomba. Na kazi ya Bwana huenda mbele katika viwango vikubwa, huenda mbele katika viwango vya juu sana kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi. Yasiyowezekana katika akili za kibinadamu tumeshuhudia yakiwezekana kwa sababu ya maombi. Roho Mtakatifu hupita kuponya watu nafsi zao, kuponya roho zao, kuponya miili yao kwa watu wanaoomba. Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa nguvu kubwa katika maisha ya binadamu anayeomba. Nguvu za giza hushindwa kwa mtu anayeomba, lakini nguvu za giza hushamiri kwa mtu asiyeomba. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Tumeshuhudia watumishi wengi wa Mungu waliotumiwa kwa nguvu kubwa. Siri yao kubwa ilikuwa ni kuomba. Yakobo ambaye tumesoma mistari hapa, yeye alikuwa akiomba sana mpaka akapata alama kwenye magoti, sugu kwenye magoti, kwa sababu ya kupiga magoti kwa Bwana, kuomba. Wengi mnamfahamu mtumishi wa Mungu John Wesley, ambaye alifanya uamsho mkubwa wa kanisa katika miaka 1700. Zamani sana, watu wapo wote tulikuwa hatupo. Kwa miaka 1700. Yeye imeandikwa alikuwa akiomba angalau saa 5 kila siku, wastani wa saa 5 kila siku anapiga magoti mbele za Bwana. Wengine mtakuwa mnamfahamu Mchungaji David Yonggi Cho wa Korea, ambaye kanisa lake lilianza na watu 6, lakini anashuhudia kwa nguvu ya maombi hadi mwaka 2007 lilikuwa ni kanisa kubwa zaidi, hilo kanisa la Yoido Full Pentecostal Church huko Korea. Lilikuwa na kanisa kubwa zaidi lenye waumini wengi zaidi duniani. Ibada inahudhuriwa na ilikuwa inahudhuriwa wakati huo na watu 630,000 kwa wakati mmoja. Na yeye anasema siri kubwa ni maombi. Siri kubwa ni maombi. Siri kubwa ni maombi. Walikuwa na mlima kabisa, wanapanda kwenda kuomba, wanajifungia huko mlimani, wanaomba kwa siku nzima. Kila Ijumaa walikuwa na ratiba ya maombi na watu wanahudhuria kwa wingi mkubwa. Watu wanahudhuria kwa wingi. Na kuonesha mifano ya watu ambao wanajulikana au waliandika vitabu wakionesha siri yao kubwa ya kuendelea mbele katika maisha yao, ya kuendelea mbele katika kazi ya Mungu, ya kuendelea mbele katika kutangaza ufalme. Siri kubwa wanasema ilikuwa ni kuomba. Hata missionary Dola Jacobson ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa AIM, ambayo baadaye ilikuja kuzaa hili kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, huko katika milima ya Bulima, alikuwa kuna siku ambazo alikuwa akikaa nusu siku milimani, na wengine wanakijiji walianza kumtania kwamba pengine anaweza kuwa ni mchawi mzungu, lakini alikuwa akikaa huko akiomba. Mwinjilisti Billy Graham naye anataja siri ya maombi kama ndiyo silaha iliyomsaidia. Huyu ni mwinjilisti ambaye amewaleta watu wengi sana kwa Yesu barani Afrika, mamilioni kwa mamilioni. Na yeye anashuhudia, anasema siri yake kubwa ilikuwa ni kuomba, Na hata umri ulivyomtupa mkono, alikuwa angalau ana masaa mawili kila siku ya kutafuta uso wa Bwana, ya kupiga magoti mbele za Bwana na kuomba. Kwa hiyo maombi ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Maombi ni silaha kubwa mno. Maombi yanaonesha jinsi unavyompenda Bwana. Maombi yanaonesha jinsi unavyomtegemea Bwana. Maombi yanamleta Bwana karibu na maisha yako. Maombi yanaonesha imani yako kwa Bwana. Maombi ni silaha kubwa katika maisha ya Mkristo. Watu wa Mungu, imetupasa kuomba daima kila siku, kama neno la Bwana linalosema, imewapasa kumwomba Mungu daima, wala msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upo mfano, ushuhuda wa kweli ambao na mimi nilishuhudia. Baba yangu alipenda sana kusema mfano huu wa mwanamke mmoja, binti mmoja akiwa na miaka 9 alipata changamoto ya ngozi, ugonjwa wa ngozi ambao ulishindikana kabisa kupona. Ulishindikana kabisa kupona. Alikwenda akapata tiba kutoka madaktari bingwa mbali mbali. Akajaribu kwa miaka mingi kupata tiba, lakini haikuwezekana. Akawa anaendelea kuteseka na ugonjwa huo. Sasa mchungaji wake wa kanisa la Presbyterian huko Marekani akatangaza siku 40 za kuomba na kufunga. Alipotangaza hizo siku 40 za kuomba na kufunga, huyu binti wa miaka 9 akasema, kama madaktari wameshindwa kuniponyesha, ngoja niweke imani yangu kwa Bwana. Akasema nami nitahudhuria siku hizo 40 za kufunga. Ilikuwa ni kuanzia saa 12 mpaka saa 1 asubuhi kila siku mpaka siku 40 zitimie. Akaanza kutafuta uso wa Bwana pamoja na waumini wengine. Akaanza kuomba mpaka siku ya 38 hakukuwa na mabadiliko yoyote. Siku ya 39 katika kipindi chake cha kufunga na kuomba, akashangaa kujikuta amepona kabisa na ugonjwa wa ngozi ukawa umepona. Alikuja nyumbani akishuhudia habari za matendo makuu ambayo Bwana alifanya katika maisha yake. Hakika maombi yana nguvu. Maombi yenye nguvu yanaweza kuleta majibu yoyote katika gonjwa lolote, katika jaribu lolote, katika kila kitu. Maombi yenye nguvu ni msaada tosha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe na mifano mingi sana kuhusiana na maombi. Labda nitasema tu mmoja, maana inatokea kila siku. Kila kitu nitakachokiomba kwa Bwana ataleta, huleta. Sasa siku moja nikiwa chuo mwaka 2008, ilikuwa ni lazima ukifika mwaka wa pili upate sehemu ya kufanya internship au kufanya field, ndio imezoeleka hivyo, kufanya ili kupata uzoefu ule wa kazi. Sasa nilikuwa sijapata kabisa mpaka dakika za mwisho. Kila application ambayo nilituma ikawa haijajibiwa, kwa hiyo maana yake nikawa sijapata. Kwa hiyo siku moja kabla kipindi kimoja nikawa nimekwenda kuomba. Alafu baada ya kumaliza kuomba nikarudi kwenye hicho kipindi, nikafanya presentation pale mbele, ikakubalika sana, ikafurahiwa sana, na mwalimu akasimama akasema, lecturer akasimama akasema kulikuwa na nafasi 5 za kufanya field au internship sehemu fulani kwenye kampuni fulani. Kwa kuwa umeweza kufanya hili, basi chuo kinakuchagua wewe ufanye kazi, ufanye internship katika kampuni hiyo. Hapo niliona ni nguvu ya maombi. Kwa mambo mengi, kuna mifano mingi ya watu ambao wanatumiwa na Mungu kwa namna kipekee ni kwa sababu tu ya maombi. Yesu mwenyewe anasisitiza umuhimu wa maombi katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Angalia Yesu mwenyewe anavyosisitiza maombi. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41.
Mathayo sura 26 mstari wa 41. Neno la Mungu linasema, kama wote mmekwisha fika mahali pale, ili tukimbizane na muda. Anasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Changamoto kubwa ambayo huwa tunapata tunapokwenda kuomba, wakati mwingine mwili unakataa, roho inakwambia amka uombe, mwili unakwambia endelea kulala usingizi. Maana usingizi unazidi kuwa mtamu wakati wa maombi unapokuwa umefika. Wakati unataka kuamka saa 11 au saa 10:30 kuomba, usingizi ndio unajisikia mgongo unauma, ndio unajisikia usingizi umekuwa mtamu. Yesu anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ukiendelea kufuata mwili hautakuwa naomba, hautakuwa naomba. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Anasisitiza tena katika Luka sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Luka sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Akawaambia, tusome haraka haraka. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na ndugu yangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanamlilia mchana na usiku, na yeye ni mvumilivu kwao? Angalieni huyo kadhi dhalimu. Kadhi ni jaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapewa mfano wa mtu ambaye ni mkubwa zaidi. Mimi sio mwanasheria, lakini najua jaji kwenye maamuzi ya haki, kwenye maamuzi ya kimahakama, jaji ndio top, si ndio? Jaji ndio mkubwa zaidi. Hapa tunapewa mfano wa jaji ambaye mwanamke mjane alikuwa akimfuatafuata. Neno la Mungu linasema alikuwa akimwendea endea apate haki yake kwa jaji, na jaji hakutaka kutoa hiyo haki, ikabidi kufuatwa fuatwa, ikabidi kuendewa endewa mara kwa mara. Alipofuatwa fuatwa sana, alipoendewa endewa sana, ndipo akatoa haki kwa sababu moja ya kwamba huyu mwanamke ananichosha, ananijiejia mara kwa mara, ananifuatafuata sana, kwa hiyo nampa haki yake kwa sababu asinisumbue. Ndio Bwana anasema kama huyo jaji dhalimu, kama huyo kadhi dhalimu anaweza kutoa haki kwa sababu amefuatwa fuatwa, na wewe ni kusimpenda, endelea kumfuatafuata Bwana, endelea kumkendeendea Bwana, endelea kumkimbilia kimbilia Bwana, endelea kumuombaomba Bwana. Wewe mwendeendee asubuhi, wewe mwendeendee mchana, mwendeendee, mfuatefuate Bwana, piga magoti mbele zake, wewe mfuatefuate Bwana. Kama kadhi dhalimu anaweza kutoa haki, vipi Bwana hawezi kutoa haki kwa wateule wake wanaomlilia, na yeye ni mvumilivu kwao. Bwana anatuvumilia sana. Wakati mwingine tunaanguka dhambini, lakini yeye ni mvumilivu kwako. Wewe endelea kumfuatafuata, wewe endelea kumtegemea, wewe endelea kumuombaomba, endelea kumuombaomba Bwana. Si kama kadhi dhalimu, Bwana atakufuata, Bwana atakupatia haki yako, Bwana atakupatia mambo yako, Bwana atakupatia haki yako unapoendelea kumlilia, unapoendelea kumfuata, unapoendelea kumtegemea, unapoendelea kumuomba, endelea kumfuatafuata Bwana, endelea kumfuatafuata Bwana, hakika utaipata haki yako, maana yeye si dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa mfano wa Fuatwa mpaka akatoa haki. Na Mungu anaweza kutoa zaidi kwa wateule wake wanaomuomba, wakiendelea kumfuatafuata, wakiendelea kumwendeaendea, wakiendelea kumkimbilia kimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuangalie, tumeshaona umuhimu wa kuomba, kwamba ukiomba unapata, ukiomba unapewa. Maisha ya Mkristo ni lazima yawe ni maisha ya maombi. Maisha ya Mkristo ni lazima yawe maisha ya kumtafuta Bwana. Sasa tuangalie kanuni za maombi yenye nguvu ambayo yanaweza kuleta matokeo chanya. Nitasoma tu kwa haraka haraka Marko sura 11 mstari wa 24. Marko sura 11 mstari wa 24. 11 mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kanuni ya kwanza ya kuomba, lazima kwanza kuamini kwa yule unayemuomba. Anasema aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ni yenu. Lolote unaloliomba, amini kwamba tayari limeshapatiwa majibu na Bwana. Amini kwamba tayari limeshakuwa lako, naye Bwana atakupatia. Kanuni ya pili katika mstari huo inasema, sura ya 25, Marko sura 11 mstari unaofuata 25, anasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kanuni ya pili, usiingie kwenye maombi ukiwa na chuki na mtu. Ingia kwenye maombi ukiwa umeshusha mizigo yote. Ingia kwenye maombi ukiwa umewasamehe wale waliokukosea. Na tunaambiwa hapa katika neno la Mungu, ukifanya hivyo na Mungu wa mbinguni atakusamehe wewe makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia ukiwa hujasamehe, ukiingia ukiwa na dukuduku moyoni na mtu mwingine aliyekukosea, na unaenda kuomba msamaha kwa Mungu, unatarajiwa aje kusamehewa na Mungu wakati wewe hujawasamehe wale waliokukosea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa samehe ili na wewe usamehewe. Ukiingia kwenye maombi bila kuamini, ukiingia kwenye maombi bila kusamehe, maombi yako yamkini yatakosa nguvu, na hivyo huwezi kupata matokeo unayoyatarajia. Sasa tuangalie mwongozo kuhusu maombi, mwongozo uliotolewa na yule aliyesisitiza maombi, mwongozo uliotolewa na yule tunayemtarajia na yule tunayemwamini, mwongozo uliotolewa na Bwana Yesu kuhusiana na maombi. Na ndipo tunarudi kwenye somo letu la pili, Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13. Huu ndio mwongozo tunaopaswa kuufuata katika maombi. Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9 mpaka 13. Lakini tuanzie mstari wa 7 ule tupate picha kamili. Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Yesu anazungumza huyo. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi salini hivi, ndio mwongozo ambao Bwana anautoa. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo Wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Huu ndio mwongozo aliotoa Bwana kwa watu wake wanaoomba. Huu ndio mwongozo wa maombi yetu, na ndio maana tunasema leo sala ya Bwana. Sala ya Bwana inatakiwa ikusaidie katika kujua unavyotakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama una kalamu yako hapo, andika neno auso. Labda lishuke chini kwa sababu kila herufi itasimama kwa ajili, kila herufi itasimama kwa ajili ya maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndiyo mwongozo ambao Bwana ameutoa, sisi tunapaswa kufuata tunapoomba, ili maombi yetu yakapate kuwa na nguvu, yakapate kuwa na kibali na yakapate kuwa na matokeo kutoka kwa Bwana. Maombi yako lazima yawe na neno kuabudu. Ile A ya kwanza, auso, maombi yako lazima kuwe na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako lazima, au ibada yako au ibada zetu lazima ndani yake kuwe kuna kuabudu. Ndivyo anavyosema Bwana, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Katika maombi yako litukuze jina la Bwana. Katika maombi yako liinue jina la Bwana. Katika maombi yako lihimidi jina la Bwana. Katika maombi yako muinue Bwana. Mwambie Bwana, hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwingine anayestahili zaidi yako, wastahili wewe Bwana. Kama katika Ufunuo yale maombi ya mbinguni yanaposema, wastahili wewe Bwana kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo mpendwa, unapoomba lazima uhakikishe katika maombi yako kuna kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anaabudu, anaabudu. Angalia katika mstari wa 13b, Mathayo sura 6 mstari wa 13b. Anasema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Hiyo yote ni kumwabudu Bwana, ni kumwadhimisha Bwana, ni kumwambia Bwana ufalme ni wako, ni kumwambia Bwana mamlaka ni yako, ni kumwambia Bwana utukufu ni wako, utukufu na wewe na ukuu na uweza na nguvu. Kwa hiyo katika maombi yako hakikisha umeabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pale Mwanzo mstari wa 7 anasema msipayuke payuke. Ibada inaweza ikawa ndefu, lakini haijafuata hii kanuni ya sala ya Bwana. Ndefu. Maombi yako yanaweza kuwa marefu, lakini ni maneno mawili tu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Saa nzima, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu ni sawa, lakini hakikisha ibada yako au maombi yako yanafuata kanuni ya kumwabudu Bwana. Tumeangalia neno A, auso, neno U, ungama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yako lazima uungame. Maombi yako lazima umwambie Bwana, unisamehe makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 imeandikwa hapo, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usamehe alafu pia uungame dhambi zako na wewe usamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada yako hakikisha umeomba msamaha kama mwanadamu. Unapomkaribia Bwana lazima uhakikishe kwamba umemwomba kwanza Bwana msamaha kwa maovu yako yote uliyoyatenda mara mwisho, hata kabla hujawasiliana naye tena. Inawezekana kuna maovu ambayo umeyatenda kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo jambo la pili, Katika ibada yako lazima uhakikishe kwamba umeungama makosa yako yote. Jambo la tatu ni ile S nyingine ambayo inasimama kwa ajili ya neno shukuru. Shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaiona kwenye mstari wa 11 anaposema utupe leo riziki yetu. Na kwa kawaida katika maisha yetu mtu anapokupa kitu, vingine ulistahili kabisa kupewa na vingine hukustahili, unapaswa kushukuru. Neno la Bwana linasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo maombi yako yawe na shukurani kwa Bwana. Maombi yako lazima mshukuru Bwana kwa yale aliyokutendea mwaka huu, kwa yale aliyokutendea mwaka uliopita, kwa yale aliyokutendea wiki hii, kwa yale aliyokutendea siku ya leo. Maombi yako mshukuru Bwana, na unapozidi kumshukuru Bwana ndipo Bwana anapozidi kukupa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ni ile O auso. Omba sasa kwa Bwana. Omba sasa kwa Bwana. Taja haja zako mbele za Bwana. Imeandikwa katika mstari wa 11, utupe leo riziki yetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Muombe Bwana asikutie majaribuni. Muombe Bwana akuokoe na yule mwovu. Muombe Bwana akuokoe katika maisha yako, aiokoe familia yako, auokoe ukoo wako. Muombe Bwana akusaidie, akulinde dhidi ya hila za yule adui, dhidi ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8, wakati naelekea kumalizia. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Shetani alishashushwa chini. Yesu mwenyewe kuna mahali anasema, nalimuona shetani akishuka kutoka juu kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Shetani yupo kazini. Kwa hiyo katika maombi yako omba Bwana akulinde dhidi ya hila za yule adui, akulinde dhidi ya mitego yote, akulinde dhidi ya nguvu zote za giza. Hapa tunaambiwa shetani ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze, na atakuja kummeza mtu ambaye hayupo imara katika imani, ambaye hayupo imara katika maombi. Kwa hiyo wewe uwe mtu wa maombi, ukimwomba Bwana akulinde dhidi ya nguvu zote za giza, ailinde familia yako, ailinde kazi yako, ailinde biashara yako, alinde watoto wako, awape elimu bora. Omba kila siku, mwambie Bwana usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Bwana akuokoe na yule mwovu. Wito wangu ni kuona wanaokonga wanaokolewa na yule mwovu katika nguvu zote za giza. Bwana akufungue, Bwana akupe maisha bora, Bwana akufanikishe. Omba sasa, omba daima ya kwamba Bwana akuokoe na mitego ya yule mwovu na shetani ambaye tunaambiwa katika neno lake huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo inabidi kumuomba. Bila kuomba, oh, ni kazi sana. Omba Mungu akulinde, omba Bwana akuongoze, omba Bwana akupe afya njema, omba chochote kile, ikiwa umefuata ile kanuni ya auso, kanuni ambayo tumefundishwa na Bwana katika sala ya Bwana, mnaposali salini hivi, fuata kanuni zote hizo, na Bwana akupe maisha mazuri, na Bwana akutane na haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema omba, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zote na zijulikane kwa Mungu. Haja zako zijulikane kwa Mungu. Usimwendee jaji wa dunia hii, mwendee jaji waliye mbinguni, ambaye yeye ni mwamuzi wa haki. Haja zako zote zijulikane kwake kwanza, shida zako zote zijulikane kwake kwanza, mapito yako yote yajulikane kwake kwanza. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Mimi sijui una haja gani mwaka huu, lakini nataka haja zako zote ziweke mbele za Bwana. Haja zako zote zijulikane na Mungu. Na neno la Mungu linasema, na amani ya Kristo ipitayo akili zote. Yaani amani ya Kristo iwe ndani yako. Amani ya Kristo inapita akili zote. Amani ya Kristo ndani yako inapita profesa. Amani ya Kristo inapita akili zote, ikuhifadhi moyo wako na nia yako katika Kristo Yesu. Nia yako iwe ni kuendelea kumfuata Bwana. Nia yako iwe ni kuendelea kumwomba Bwana. Nia yako iwe ni kumwendeendea Bwana. Haja zako na zijulikane na Kristo. Tusimameni tuombe, tusimameni tuombe wapendwa, tusimameni tuombe. Tuna mambo mengi ya kuombea kama kanisa, tuna mambo mengi ya kuombea kama familia, tuna mambo mengi ya kuombea kama taifa, tuna mambo mengi ya kuombea kama ukoo. Tusimame tumuombe Bwana. Tuanze kwanza kwa kumwabudu Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni